Awali ya yote niungane na wote walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kibali chake kutuwezesha kufika hapa eneo letu hili la Kilosa, kwenye eneo la Dakawa ambalo tumeweka jiwe la msingi ya chuo cha ualimu. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kumshukuru Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maono yao ya kuiongoza Tanzania kwa mafanikio makubwa chini ya muungano imara wa Tanzania ambao wanaendelea kutupa tija wa Tanzania katika nyanja zote za nchi yetu. Ndugu wananchi, mengi yameshaelezwa. Historia ya eneo hili imeelezwa vizuri sana. Mpango wa ujenzi wa eneo hili limeelezwa vizuri sana. Mimi nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana Profesa Adolf Mkenda pamoja na timu yake yote, kwa kweli kwa kuamua kuliendeleza eneo hili, lakini kuweka kitu ambacho kitakuwa ni icon kwa Tanzania kwa mustakabali mwema wa nchi yetu. Mheshimiwa Profesa, nakushukuru sana sana na waziri, kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana. Heshima hii ambayo mmeifanya ni jambo kubwa. Nami nimefarijika kwa sababu nami nimepata nafasi ya kuja kushirikiana nanyi katika jambo hili la kihistoria ambalo litaendelea kubaki milele na milele. Lakini ndugu zangu, haya yote yametukutanisha kwa sababu ya muungano wetu. Leo hii wana Kilosa tunayo miradi mingi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu ametoa fedha na inaendelea kutekelezwa. Eneo hili ni ushahidi, lakini tukiangalia Kilosa yote ina mambo mengi. Tukiangalia Morogoro ina mambo mengi. Tumetoka Mvomero hapo kuna vitu vingi sana. Mimi ni washukuru wote kwa namna moja ama nyingine ambao wanashirikiana na juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuwaahidi tutaendelea kuchapa kazi na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunathamini juhudi hizi kwa maslahi ya Watanzania. Niseme tu walionitangulia, Profesa Kabudi pamoja na mbunge wa Mikumi wameleta maombi. Naomba niseme kwamba maombi yale yana msingi mkubwa sana. Nami nikutake Profesa Mkenda, waziri wa elimu, hebu yachukue yale maombi ya Mikumi, lakini lile ombi la Ilonga ambalo ameleta mbunge Profesa Kabudi, nenda kashughulike nayo, alafu utajua namna gani ya kufanya na mambo yataenda vizuri. Lakini nimshukuru sana mbunge wa eneo hili na wabunge wengine wote. Profesa Kabudi, tunakushukuru sana. Mzee wangu wewe, mimi huwa sioni shida kusema hii ni library inayotembea, ni maktaba inayotembea. Maana zile maktaba si unazikuta kwamba maktaba unaenda kujisomea unatoka wewe, maktaba inabaki pale pale. Hii ni maktaba inayotembea. Ana uwezo mkubwa wa kueleza vitu vingi. Leo hapa hakupata mengi kuyaeleza kuhusu muungano, lakini anavyofahamu namna ya kueleza muungano ni watu wachache sana ambao wana uwezo wa aina hiyo. Mzee wangu, Mwenyezi Mungu akubariki. Tunathamini juhudi yako, endelea kumsaidia Daktari Samia, endelea kutusaidia Watanzania. Tunakushukuru sana. Lakini nimesema shughuli hii imetuleta pamoja na mambo mengine, kazi kubwa ambayo imefanywa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nichukue nafasi hii kwa dhati kumpongeza na kumshukuru Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu. Kwa kweli Profesa, nakushukuru sana pamoja na timu yako yote. Kule Zanzibar yale mafanikio na mageuzi makubwa ambayo naona yanafanyika, basi kuna mchango mkubwa sana wa Profesa Mkenda pamoja na timu yake. Na hii ni faida ya muungano. Ingekuwa hakuna muungano, ingekuwa profesa akija kule tunamlipa. Lakini leo anakuja na wataalamu wake na anajilipia mwenyewe kwa sababu ya muungano. Kwa hiyo tunashukuru sana, kazi inaendelea vizuri, kazi ya elimu ndani ya Tanzania inaendelea vizuri.
Kwa kweli mimi nakushukuru sana, lakini nawashukuru sana wananchi wa Morogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuruni sana kwa kunipangia miradi mizuri. Leo miradi yote mlionipangia inagusa moja kwa moja maendeleo ya wananchi wa chini kabisa. Sasa eneo hili ambalo vijana wetu hapa watapata nafasi ya kujifunza, kwa kweli tunaamini baadaye watakuwa walimu wazuri na watajua historia ya nchi yao, lakini wataweza kuueleza muungano vizuri. Mwisho, kwa sababu hali ya hewa si rafiki sana, niwaombe wana Morogoro, wana Kilosa, tuendelee kuulinda muungano wetu, tuendelee kuutunza muungano wetu na tuendelee kuuenzi muungano wetu. Wanafunzi hawa ambao wamekuja kwa wingi leo na wana hamasa kubwa sana, wanayo nafasi kubwa ya kueleweshwa namna ya muungano wetu, pahala tulipotoka, pahala tulipo na pahala tunapotaka kwenda, ili nao waweze kuwa na maono hayo ya kina Daktari Samia Suluhu Hassan, mawazo ya kina Daktari Hussein Mwinyi, mawazo ya kina Mzee Kabudi, mawazo ya kina Profesa Mkenda na sisi sote, ili kwa pamoja tuweze kuulinda muungano wetu na tuende katika utaratibu ambao sote tutauthamini na tutauenzi muungano wetu. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru wananchi wote, niwashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya, lakini niwashukuru wananchi wa Morogoro kwa kuendelea kutunza amani, nami niwaombe muendelee kutunza amani yetu, kwani amani ndiyo msingi wa maendeleo ya kila kitu. Ndugu zangu wana Morogoro, swala la muungano ni swala ambalo linahitaji kuzungumzwa kila siku, na tunasema sasa muungano wetu pamoja na changamoto zile chache zilizobaki, maana zimebaki mbili tu. Moja jana tulishaiondosha kati ya zile tatu. Moja jana tulisha sign, tumeshaondosha, zimebaki mbili. Sasa tunaangalia kwenye muungano wetu, wanatuuliza sasa, mtaenda mnakutana mnazungumza nini? Changamoto zinaisha. Sisi tuna mawazo makubwa sana na nchi hii ina mambo mengi ya kufanya. Tunakwenda kuangalia fursa ambazo Watanzania watazipata wa pande zote mbili ndani ya muungano wetu. Yako mambo mengi, kuna fursa nyingi hazijatumika vizuri. Tunaamini sasa ni wakati wa kuwaelezea Watanzania wote kujua fursa wanazozipata na kila mmoja kuchagua inayomfaa kwa mujibu wa mazingira yake akaweza kutumia fursa hizo. Ndugu zangu wana Morogoro na wana Kilosa, niendelee kuwashukuru kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maandalizi mazuri ya ziara hii tokea tumefika mpaka hapa tunahitimisha. Vijana wetu wa Dakawa Girls High School, na kupongezeni sana kwa hamasa kubwa. Mmefurahisha sana, maana mlipokuwa hamjatambuliwa mkasema lazima mtambuliwe, na mimi nimewatambua vizuri sana. Hongereni sana. Najua mtaendelea kuyasikiliza haya, lakini mtaendelea kujifunza kutoka kwetu, lakini mtaendelea kuhamasisha kuungwa mkono Daktari Samia Suluhu Hassan na kuungwa mkono Chama cha Mapinduzi, na hatimaye tuweze kuyatekeleza hayo. Awali ya yote ni